Husoma biolojia vizuri na baada ya muda akaitwa dokta, daktari. Eti kwa sababu amesoma sana biolojia, amemsoma mwanadamu, amesoma anatomy, anaitwa daktari. Kinachofanywa huyu mtu daktari ni kwa sababu gani? Eti kwa sababu ana taarifa nyingi kuhusu mwili wa mwanadamu. Wewe daktari wa nini? Wa moyo. Manake ameusoma moyo wa mwanadamu, taarifa ziko huku ndani, alafu cheti kinamprove. Anapewa moyo wako wewe. Anamfanyia surgery moyo. Mama muda wa kujifungua umefika, mtoto hataki kutoka, madaktari wanakaa wanasema tunazo taarifa za namna ya kumtoa mtoto akiwa tumboni na akawa salama na mama akawa salama. Eti serikali imemwamini, inampa mama hawa watu. Wanakulaza, wanakupasua, wanamtoa mtoto, wanashona na baadaye unamwona mama na mtoto wote wako wazima. Ni kwa sababu ya mtu aliyekula taarifa za kuhusu mwili wa mwanamke au mwili wa mwanadamu, si ndio? Anaitwa daktari. Wewe unataka kuwa mtu rohoni, tunakupimaje? Unakula nini? Wiki nzima Biblia sio rafiki yako, wiki nzima mahubiri sio rafiki yako, alafu eti ukikutana na jaribu unataka useme katika jina la Yesu jaribu toka. Jaribu na kuambia no, tunajua ulichokula wiki nzima wewe. Na ndio maana unakemea vitu haviendi kwa sababu vinajua umekula nini. Jiulize, Paulo anatokea tu namna hii, Paulo anatokea namna hii. Mwanamke mmoja anatokea, wewe ni mtumishi wa Mungu hakika. Yaani wewe ni mtumishi wa Mungu jamani, msikizeni huyu mtume Paulo jamani, Mungu anamtumia. Ni mwanamke, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu Paulo akasikia sauti akasema, kilicho ndani ya huyu dada sio cha kiroho. Akakemea pepo, pepo likatoka. Hey, kumbe siku zote hizi anamsifia Paulo, ilikuwa ni pepo. Ila Paulo alikuwa busy kuenda na injili yake. Paulo anahubiri injili, pepo linaambia watu ni mtumishi wa Mungu huyu hakika, msikilizeni. Lakini nani? Ni pepo, sio roho wa Mungu. So na wewe sasa unasema umeokoka, unampenda Mungu, unafunga na kuomba, lakini umekula makande. Nikisema umekula makande unajua manangu, umejaza mataarifa ya dunia hii zaidi kuliko ya kiroho. Alafu unataka eti udhihirisho wa nguvu za Mungu uonekane. Never, haiwezekani. Wiki nzima unakula nini? Katika muda wako wa siku nzima, masaa mangapi unao ya kusikia Mungu anasema nini? Hii ni weekends. Hii ni nini? Hii ni nini? Sio wiki, weekend. Hii ni nini? Sasa ongea kwa madaha. Hey, this is weekends. I have to stay home and relax and chill. Mtu wa rohoni una chill. Mtu wa rohoni una chill. Mtu wa rohoni hatuchili. Mtu wa rohoni kuchili kwetu, wewe unachukua mahubiri unaweka hapo, nafsi yako inakula. It's a weekend, yes. Lakini unailisha nini nafsi yako? Unalisha nini roho yako? Unalisha nini utu wako wa ndani? Taarifa unazozila ndio zitakwambia wewe rohoni utakuwa mtamu kiasi gani. Ili wewe mtamu rohoni, tunakupima kwa taarifa za kiroho unazokula. Unakula nini? Wiki nzima unasikia lete faili, saini hapa, peleka kwa bosi. Wewe ndio wiki nzima ndio mavitu unayosikia tu hayo. Alafu unategemea kesho na kesho ukiamuru kitu katika jina la Yesu. Kaa sawa. Au tumbo limekusumbua, Bwana na kuamuru tumbo. Bwana kuamuru tumbo. Bwana na kuamuru tumbo. Haiwezi kuwa hivyo. Lakini kuna mtu analisha utu wake wa ndani taarifa za kiroho, anajua mamlaka alionayo. Kwa hiyo akitembea namna hii akisikia mbona kama siko sawa, nashangaa tu, quiet in the name of Jesus. Afu anaenda mambo mengine. Wewe unajiuliza, wewe umefanya fanyaje? Sio umefanya fanyaje, kuna kitu amekula wewe hujala. Amen. Mimi na marafiki zangu nimesoma nao shule tumemaliza. Wao ni wanajeshi, wana nyota tatu. Na nimesoma nao. Wanapigiwa saluti. Mimi hata nivae suti, hata nifanyeje, sipigiwi saluti hata hii. Kwa sababu taarifa nilizokula mimi sio za kupigiwa saluti. Ila na wao pamoja na saluti zao, kuna engo wanafika, saluti hazina maana. Lazima watanitafuta, mtumishi, fanya jambo. Kwa sababu na mimi kuna taarifa ninazo ambazo wao hawana. Haleluya. So unachokula ndicho unachotapika. Umeelewa hiyo? Ana, umeelewa hiyo? Unachokula ndicho unachotapika. Hata mwenyewe utashangaa. Hebu niambie, siku umekula vizuri tambi ukashiba, alafu kuja kutapika pilau, hautakimbia kweli? Eti hautashangaa? Umekula tambi vizuri na pilau hujala juzi wala juzi. Maana yake hujala tambi wiki nzima. Hujala pilau wiki nzima. Umekula tambi Alafu kuja kutapika pilau na nyama. Hivyo si utakimbia? Ndio mnachokifanya sasa, hujala vya rohoni, alafu unataka uvitumie. Nasikia uko nje, tuti, katika jina la Yesu, pepo mchawi toka. Ndio unasikia kuku kuku, mchawi toka. Bwana, ui, jamani. Rohoni ushasahau, unapiga yowe. Kwa nini? Umetapika. Unataka utapike pilau wakati umekula tambi. Haleluya. Mtu wa rohoni anatengenezwa na nini? Namba moja, wokovu. Namba mbili, anageuzwa nia. Namba tatu, anaanza kubadilisha mfumo wa maisha. Unaishije sasa mfumo wako wa maisha? Usiishi kama wanadamu wengine, usifuatishe namna dunia hii. Kwenye kukiri unakiri nini? Geuza namna ya kukiri mambo. Kuna mambo unataka yawe, unaanza kuyaimba. Unaimba siku ya kwanza hajawa, mwezi wa kwanza hajawa, miezi mitatu hajawa, miezi minne hajawa, unayaimba mpaka anaanza kutokea. Sema amen. Sema amen. Kuimba mambo yatokee ndio kuna yajenga ndani yako. Mtoto anapozaliwa anaanza kuambiwa mama, dada. Inachukua wiki moja, inachukua mwezi mmoja, ni muda mrefu mpaka anakuja naunganisha sentensi, si ndio? Anakuwa eti mtu anayejua kuongea Kiswahili. Sio kama unaelewa na hiyo nayo. Ndugu yangu unaelewa vizuri? Lisa anajua kuongea sasa hivi pale alipo Kiswahili. Sio kwa sababu kiliingizwa siku moja. Ni mchakato wa muda mrefu. Anaambiwa mama, anaambiwa lete, anaambiwa peleka, anaambiwa usilie, anaambiwa hivi, afu inaingia ndani yake. Eti baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, na yeye ana uwezo wa kusema sitaki hiki, nataka hiki, na njaa. Hivyo vitu amezaliwa navyo. Nani amemuingizia? Mama yake. Wanadamu waliomlea wamemuingizia hiyo lugha. Na wewe mtu wako wa ndani ili akomae anahitaji nini? Sema taarifa. Unakiri nini? Ana usipoelewa hapa sasa, si utaelewa lini sasa? Unakiri nini? Kwenye mambo yako unakiri nini? Lazima ujiambie, mimi siwezi kuumwa, mimi siwezi kufa, mimi siwezi kuishiwa, mimi siwezi kukwama. Hizo taarifa hazijengeki siku moja. No, it takes years. Inachukua miaka, unajiambia tu, unajiambia mpaka inafika kipindi sio kusema kwa jina la Yesu sikwami hapa. Watu wanakwama, wewe hukwami. Je, imejengeka siku moja? No, imechukua muda mrefu. Haleluya. Kumjenga mtu wako wa ndani ambaye ndo asili yako, the original you. There is original you. This one what we see, it's just a body, a carrier of the spirit inside of you. Ndio maana Biblia inasema msiogope anayeua mwili, kwa sababu mwili ni kibebeo tu, ni container, ni kifungashio. Engine iko ndani, ambao ndio wewe wa ndani. Mfano ni mzuri huu hapa. Mtoto anapozaliwa hata ka hajui, si ndio? Ba hajui, si ndio? Chochote hajui. Amezaliwa kwa pare, lakini hajui chochote kuhusu kipare, si ndio? Unaweza kumuongelesha shigha, manake acha, tonga, manake nenda, nzo, manake njoo. Dogo hajazaliwa na kipare, hana kipare kwenye damu yake. Wewe unamuingizia eti baada ya muda naye anaweza kuongea ntetonga, naondoka. Lakini nani alimuingizia? Wewe mzazi. Sasa mtu wako wa ndani anajengwaje? Mtu wako wa ndani anajengwa na taarifa unazoziingiza. Dennis, kuanzia leo hautalazwa hospitali yoyote, hautalazwa katika jina la Yesu. Dennis anasajili, sitalazwa kwenye hospitali yoyote katika jina la Yesu. Inaingia na inakaa. Amen. Siku nyingine, bahati mbaya sio fungu lako. Hautakuwa mtu bahati mbaya. Sahau kuhusu bahati mbaya. We Dennis, unajiambia mimi sitakwama hata kwa bahati mbaya. Bahati mbaya haitatajwa kwangu. Unajiambia wewe mwenyewe, bahati mbaya haitatajwa kwangu. Unaongea hivyo mpaka inajengeka, yani inajengeka. Unashangaa tu. Juzi nilikuwa namhudumia mtu mmoja anasema, Prophet, nimesubiria barua promotion kwa muda mrefu, eti kwa bahati mbaya wakisahau ofisini. Miaka 6 mtu anafanya kazi, barua yake ipo ya kuinuliwa. Eti bahati mbaya barua yake imesahauliwa mahali. Baada ya maombi, tena kipindi ambacho watu wako likizo, baada ya maombi yeye alikuwa likizo kwake, bosi wake naye amenunua eneo, anajenga naye maeneo yale. Eti walikuwa wote kazini siku zote, hamwambii. Ndio nakutana pale, Shayo vipi? Mpaka nimetaja na jina anyway. Shayo vipi? Kwema, kwema, unaendeleaje? Salama. Uko likizo? Niko likizo. Basi. Alafu unajua ukirudi pale Unatakiwa uende sehemu nyingine. Akamwambia vipi? Akamwambia barua yako unayo muda mrefu. Huwezi amini, nimeangalia toka 2019. Imagine kuanzia 2019 mtu ashapewa promotion. Ile kwa bahati mbaya nimeisahau ofisini. Huyu mtu namfanyaje? Ni baada ya kufanya maombi siku 6, tulifunga siku 3 za kwanza, siku 3 za pili. Hayuko likizo, ndo barua inatoka. Watu wangapi ambao leo hii wangeolewa ila kwa bahati mbaya mchumba amemsahau? Sinasimulia dada ambaye aliingia ndani akajifungia, akasema, akamwambia hii ni mara yangu ya mwisho nashuhudia sherehe. Akajifungia akaomba siku ngapi? 3 tu. Kanisa lile lile, mchungaji yule yule, mlango ule ule. Ndio jamaa anamwambia, aisee, za siku upo, namba ya simu. Akamchumbia, akamuoa. Tunaabudu wote miaka yote hapo hunioni. So nawe jiulize, usipokuwa mtu wa kuomba unapishana baraka zako ngapi? Sema nyingi. Amen. Amen. Nadhani hapo tumeelewana, si ndio?